Target yetu tunaocheza nao na wenyewe wanacheza. Target yetu na mikakati yetu, kila mechi tuhakikishe tunapata pointi 3. Mechi ikiisha hapo ndo utajua kama umefeli au umefanyikiwa. Lakini tunavyoingia kwenye mapambano, target yetu ya kwanza kuhakikisha mechi zote tunapata matokeo. Hiyo ndo target ya benchi la ufundi, wachezaji, wanachama, mashabiki na viongozi. Target yetu kuhakikisha kila mechi tunapata pointi 3.
Wameingiwa na ubaridi mara baada ya kuona Simba Sport Club anacheza saa 8. Unajua akicheza Simba na wenyewe wanafuatwa. Kama wameingiwa na ubaridi hivi Shabani, si ndugu zenu?
Nani hao? Kila mtu acheze mechi yake. Unajua nikwambia kitu kimoja. Shida wanatabiri matokeo. Leo mechi zimebaki 5, tumepitwa pointi 2. Azamu kapitwa pointi 8 na wao. Si tumempita 6. Mtu anakuambia yeye bingwa. Hamna huo mpira. Lazima mechi zichezwe tuone. Ndio maana wakifungwa visingizio vingi, mara hawa wametumwa, mara yani vitu vingi vinakuwa vinazungumzwa katikati. Mpira unachezwa kwenye pisi jamani. Si tunasema Simba kila mechi tunapambana tupate matokeo. Habari za ubingwa mechi za mwisho ndio zitaamua bingwa nani. Lakini mpaka leo kwenye ligi hii kuna bingwa mtetezi. Ila bingwa wa ligi hii bado hajajulikana.
Ndio anaongoza, lakini bingwa mtetezi.
Na ndio anaongoza lakini yeye mtetezi. Ila ligi haijaisha. Kwenye pointi 2 au 6 au 8 kumzidi mtu kwenye michezo mitano, hizo pointi ni chache. Si umeelewa? Mpira una matokeo ya ajabu. Kuna mtu anategemea jana Morocco atafungwa kwao goli 2 na Misri.
Si mpira ule.
Ndio mpira. Kwa hiyo kama wewe mtu wa mpira, acha mtu wa kuwachawa kwamba unamuongelea kiongozi au unaongelea timu ili mzazi wako wapewe hela akatumbue mshipa. Zungumzia mpira.
Kuna watu wanapewa hela
Wazazi wao akatumbue mishipa sababu hana hela ya kwenda kuvunja mishipa.
acha bwana.
Kama unazungumzia mpira kwa kiuhalisia, unajua ligi bado haijaisha. Kama unazungumzia ili mwanao aende shule, hela aende kutoa bosi wa timu yako msifie, basi unajua kabisa utaongea uongo ili mradi tajiri afurahi akupe hela mzazi akatumbue shipa.
Machawa kina nani hao?
Wengi tunaona wanasema, sio, sina haja ya kusema, wewe mwenyewe unaona.
Kama
Kuna watu wanalishwa maneno waseme. Mimi silishi neno. Nilichosema sijaambiwa na mtu. Nimezungumzia uhalisia wa football. Mpaka leo bingwa hajajulikana. Mechi zetu tuhakikisha zote tunafanya nini? Tunashinda. Kuna watu wanaweka chokochoko, tumecheza saa 8 wanasema nyinyi timu ndogo. Sawa. Kuna timu Ulaya zinacheza mchana saa 8 ndogo.
Kubwa zile.
Waache ushamba.
Si kawaida zile kwa.
Sisi tunazungumzia football, sisi tunazungumzia mpira. Simba na Mbeya City, Mbeya mechi saa 8. Tumekubaliana mechi icheze saa 8 na tutacheza saa 8. Matokeo ya dakika 90, sisi tunahitaji pointi 3, Mbeya City wanataka 3. Mwisho wa siku ataonekana mkubwa nani kwenye dakika 90?
Shebi, nataka tugusie hili kwa kutokana na muda. Kadi imekufikia?
Kadi ya nini?
Kadi za wanachama?
Kadi mimi ya Simba ninayo, lakini kwa mujibu wa mwenyekiti wa klabu yetu ya Simba alisema kuanzia mwezi wa 3 tarehe 27 wanachama wote watakuwa na kadi moja ambayo ni ya kisasa. Then ukiwa nayo ile kadi itafanya huduma za kibenki, itafanya huduma zote ili watu wapate urahisi wa kulipia kadi. Lakini mpaka leo kama mimi mwenyekiti wa tawi la Mpira Pesa Magomeni Mikumi napata maswali kupitia kwa wanachama ambao wamekuja kwangu, wamechukua kadi za mashabiki zaidi ya wanachama 200 ambao wanahitaji kadi za wanachama klabu ya Simba. Wanahoji, mwenyekiti alituambia tarehe 27 mwezi wa 3 kadi zinatoka, na sisi tuna kiu ya kuchangia klabu yetu, tuna kiu ya kutoa kile dukuduku yetu kwenye mikutano mikuu. Kiongozi vipi? Na maana nafuatwa mimi na mimi nikifuatwa namuuliza chamani wangu wa klabu ya Simba, chamani, watu wanataka kadi kwa sababu mpaka leo watu hawajajua. Kwa hiyo swali hili hata sisi watu wa matawi tunalipata. Tuwe wa kweli, kwenye ukweli tuzungumze ukweli, tusiogope kusema.
Tuzungumze. Shabani.
Kama watu waliahidiwa kadi, watu wafanye mipango, watu wapewe kadi, tukapambane wote. La ya kupambana. Kama neno letu ni nguvu moja, kwa nini wengine tuwatenge?
Kadi zitoke.
Watu wawape kadi tukapambane wote. Ili ubaya ubwela utimie.
Hii inasemekana mpaka mchakato kwanza ukamilike ndio kadi ziruhusiwe kutoka.
Mwenyekiti sasa alituambia kila kitu kiko vizuri. Unajua, sikiza nikwambie kitu. Unajua sisi tunaheshimu maneno ya viongozi.
Paul.
Viongozi wametuhakikishia katika mkutano mkuu, tajiri akatwiti, mmekamilisha, watu si walipinga, basi zitoke.
Ndio hichi kinachoendelea sasa hivi.
Ndio sisi tunasubiri. Mimi sitoi. Mimi naidhinisha anayepata. Katika sehemu ya kudhamini, mimi nadhamini mwanachama huyu anafaa, ni Simba mwenzetu na kumdhamini apate kadi. Nishafuatwa hapa na watu washachukua kadi za mashabiki, watu zaidi ya 200 wanataka za Simba sasa. Sasa hilo sio jukumu langu sasa.
Zile za kuchanja zinafanya kila kitu.
Ila mimi sasa nakumbusha sasa viongozi, tarehe 27 ishapita miezi miwili na siku.
Wewe unaamini kadi zitatoka?
Sitatoka nini zitoke? Kama wanachama tuko zaidi ya 10,000 na zamani walikuwa wanachama 200.
Kwa nini zisitoke?
Sio siasa.
Ila watu wanataka wakati.
Sio siasa.
Hakuna siasa. Ujue nikwambie kitu. Labda mimi naweza nikasema sehemu ambayo mwenyekiti aliidini kuambia watu tarehe 27 mwezi wa 3. Lakini kadi kwa kutoka lazima zitoke kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye katiba na kiutaratibu. Hata serikali anasema vilabu vyenu viwe vina wanachama, vijiendeshe, wanachama walipie ada, wafanye nini. Lakini kwa kulipa ada kwa kadi zetu za kienyeji tulizokuwa nazo ni ngumu. Kadi ya Simba leo kazi yake mbili tu, kuingia kwenye mikutano mikuu na kwenye uchaguzi.
Basi.
Lakini kadi ya Simba lazima iwe ina huduma ndani yake. Then ukienda kufanya huduma za kibenki utumie kadi ya Simba, ukienda uwanjani utumie kadi ya Simba. Hata kwenye hela mimi nikiweka katika ile kadi ukinikata hata 2000 kwa mwezi, mimi nitaridhia.
Kama wenzenu wanafanyiwa.
Wenzetu gani?
Kama kadi za wenzenu zile.
Hawalipi hivyo bwana. Wale nao si yale yale tu. Wanachama kadi kila mtu ana kadi, lakini kwenye mikutano hawaendi, wanaenda wachache na sare za kitchen party.
Ila wanalipia wale.
Wanalipia wapi wakati wanapiga makelele kila siku watu hawalipi?
23,000, 23,000.
Haiwezekani mtu alipe kadi afu kile kadi yake kakaa nao kama vile bosheni la kliniki toka umezaliwa, alifanya kazi yoyote. Wewe una kadi kwenye mikutano uendi, kwenye uchaguzi uendi. Sawa sawa, wewe una kadi au una kadi ya kliniki?
Si wanateua watu, huwezi kwenda wote kwenye mikutano.
Wanamteua nani?
Si wanateua watu.
Sheria ya nchi ya Tanzania, kiongozi yoyote anateuliwa na watu wote. Kwenye serikali yako ya mtaa, mwenyekiti wako wa serikali ya mtaa, si mnachagua wote au kuna watu maalum?
Nimechagua.
Ili mradi uwe na nini?
Na kitambulisho.
Kitambulisho na wewe uwe raia. Sawa? Kadi maana yake sawa sawa na kitambulisho cha kukuthibitisha wewe kama ni raia, cha una mamlaka ya kwenda kupiga kura. Diwani anachaguliwa hivyo hivyo, Mheshimiwa Rais anachaguliwa hivyo hivyo. Kwa nini mmepewa kadi hapo mmekaa nazo mnatamba mjini?
Wale si wanachagua watu.
Sie wamba wewe, sikiliza nikwambie, sisi hatutawaliwi kisultani.
Hawezi kwenda wote Shabani.
Si umeelewa? Hamna sehemu mtu mweusi kaenda kutia baraka yake afu ikawa sehemu ya kirofa.
Haiwezekani.
Sisi Sunderland.
Shabani tumalize na
Sisi sio, sikiliza. Sisi mijitu mieusi mingine haielewi. Mimi nikwambie, timu yao imeanzishwa na wabeba mizigo. Haiwezekani gunia la kilo 500 likayapa uwe na akili timamu. Sio kweli.
Gunia la
Kilo 500 wewe una kilo 80, kilo 500 iko wapi? Hapo uwe sawa. Ndio maana hata wazee wao wamejenga kwenye mifereji ya maji machafu.
Ila wanajenga Shabani.
Sisi Sunderland wenyewe wazungu, klabu yetu haiko Dar es Salaam.
Kwa Dar es Salaam.
Lami imepita leo, imepita zamani.
Muda.
Wamshukuru mzee Jakaya kupitisha lami pale.
Ila wenyewe wanajenga.
Walikuwa wanakula vumbi hilo.
Shabani wanajenga wenyewe.
Majengo ramani ile hata kwetu ipo. Kujenga na ramani kwamba tutajenga na vitu vitofauti. Ramani ile tunayo sisi kwa Simba kabla wao. Kwani mpaka leo wewe nyi waandishi tu labda tunongonezane, mshaona greda pale?
Wapi?
Pale Jangwani.
Niliona nondo.
Amsipige kelele, mmeona greda?
Nimeona nondo.
No, umeona nondo ngapi? Za milimita 13 hapo.
Nimemwaga.
Sasa nondo ya milimita 13 inajenga uwanja.
Sio kuna nilio kuweka.
So with the outside of his boot, it's